Umeuliza vile vile juu ya Wasira na anataka mdahalo na mimi. Nimesikia kwamba mzee Wasira ana umri wa miaka 80 mwaka huu. Alianza siasa mimi na miaka 2. Leo mimi na miaka 50 na nimetimiza miaka 57 juzi. Mzee Wasira bado yumo tu. Yumo tu. Alikuwemo miaka ya chama kimoja tangu zama za Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere akaondoka, yumo tu, Wasira yumo tu. Akaja mzee Mwinyi, kamaliza miaka 10 akaondoka, Wasira yumo tu. Akaondoka Mwinyi, akaja marehemu Mkapa, kamaliza miaka 10, Wasira yumo tu. Ameondoka Mkapa, amekuja Kikwete, miaka 10, Wasira yumo tu. Na Magufuli amemwacha, yumo tu. Sasa yuko na Samia. Mzee wa miaka 80 ambaye amekuwa kwenye siasa tangu mimi na miaka 2, ana kipi kipya cha mimi kufanya mdahalo naye? Ili iweje? Ili atuambie nini ambacho hatujakisikia kwa hii miaka zaidi ya 55 ya yeye kuwa yumo tu. Kwa hiyo kamwambie anapaswa awe analea vitukuu, asipotezee watu muda wao. Ni mwanasiasa wa juzi, sio wa leo. Hilo moja. La pili, tulizungumza na mzee Kinana, mtangulizi wake makamu wa rais. Zungumza kwa takriban mwaka mzima juu ya matatizo haya tunayoyazungumzia. Halafu bosi mwenye mamlaka ya kuwezesha mambo yatokee akakataa. Mwenye uwezo wa kufanya mambo yatokee sio Stephen Wasira kama ambavyo Abdulrahman Kinana. Uwezo wa kufanya mambo yatokee tunayotaka yafanyike nchi hii ni Samia Suluhu Hassan. Huyo ndiye ambaye tutakutana naye mitaani na majukwani. Juu ya ACT kutaka kuungana na vyama vingine, je, tuko tayari kuungana nao? Ajenda yetu kuanzia sasa ni bila mabadiliko hakuna uchaguzi, kwa sababu tuungane twende kwenye uchaguzi kwa mazingira ya sasa, ili iweje? Ili iweje? Taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar juu ya uchaguzi mkuu wa 2020 inasema hivi: wakati wa uchaguzi Zanzibar, Pemba ilikuwa na zaidi ya vituo 158 kama sikosei. Siku ya uchaguzi tume ilifunga kupigia na kuhesabia kura 140. Pemba nzima vikabaki vituo 18 tu.
Kwa wale wanaosema tuungane twende kwenye uchaguzi, tuwaulize ili iweje? Na yeyote yule na chama chochote kile ambacho tunakubaliana kwenye masuala haya ya msingi. Tukifanikiwa kupata mageuzi haya, tutakuwa na uwanja mkubwa wa kushirikiana kwenye chaguzi zitakazokuwa huru na za haki. Sasa hivi tukishirikiana tukaenda kwenye uchaguzi pamoja, tunaenda kuliwa vichwa, watu wetu wanaenda kuuawa, kura feki zinaenda kujazwa vituoni, watu wanaenda kuumizwa na tunaenda kuibiwa ushindi. Tushirikiane na tutashirikiana yeyote atakaye kwenye msimamo mmoja na sisi kuhusu kutafuta mabadiliko ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tulipata mbunge mmoja jimbo la Kasi Kusini, Aida Khenani. Miaka mitano kabla, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 tulikuwa na wabunge 72. Leo 2020 tumepewa mmoja, tumempewa kwa sababu uchaguzi ule hakuna mahali palipokuwa na haki hata kidogo. Hata huyo wa kupewa ni wa kupewa. Sheria za nchi hii hazisemi upewe, zinasema upigiwe kura, ushinde kwenye sanduku, utangazwe baada ya kushinda. Sio upewe zawadi ili ionekane kwamba tuna bunge la vyama vingi. Kwa hiyo huyo mbunge mmoja tulimpewa, haukuwa uchaguzi huru, tulimpewa. Sasa tulimpewa